Riggy G is somebody who can fight for each and everybody. Yeye alikuwa pale kwa government, hata Ruto hakuanga sure na yeye, because alikuwa anajua huyu msee anaweza niuza. Because he has right to say the truth. That's why hata Ruto alikuwa 50-50. Akiona huyu Riggy G, huyu anaweza nipeleka mahali. Huyu anaweza nipoteza kabisa. Because alijua what that guy has in his mind. It is something that can inaweza generate from youngest to the biggest. Inaweza generate wakubwa watu waende. Yani Kenya ikuwe straight Kenya, because that man talking the truth, always saying the truth. Hiyo story na kusema ati yo Riggy G, mara mmefukuza Riggy G as a deputy president, ati sasa mmechukua Kindiki. Na Kindiki umeweka kama puppet. Who is the deputy president in this Kenya? Si ni Raila? Sasa hata president ni wawili, Raila na yeye. Then unapata Jaluo, they go wameenda wakapatia ma PS au Wajaluo wote. Raila Odinga, you are a wise man. Muluya alikushika mkono, Mkamba alikushika mkono, Masai alikushika mkono, Wataita walikushika mkono. But at least huyu mzee ameingia pale kwa hiyo chama ya confused government, alafu amechukua tu. Okay guys, here I am. Na leo tena nimerudi officially hapa tena, tuko Thika. Leo nimeingia Thika town.
Tuko Thika.
Na nimekuja Thika kuchapa maneno mbili tatu ambayo inaendelea kwa hii government ya Kasongo. Msee wa chapati 1 million anajiita hustler, anajiita sijui nani. So guys, I've just come and I've learned. If you have any question guys, you can just come through.
Ngoja nikuulize.
Ask me bro.
Nimeona government ikisema inafuatilia kesi ya Margaret Nduta. Unamjua mwenye alikuwa accused?
Margaret Nduta namjua, huyu Mkikuyu aliingia mpaka Vietnam.
Yes, Vietnam.
Imagine imekuwa big deal sana kwa Mr. William Samoei Ruto, mtu ambayo haezi piga simu ichukuliwe. Uhuru Kenyatta called immediately with more effect and they pick the call. But huyu Kasongo mwenye anajiita Kasongo, sijui anajiita People's President, ule akuange hata People's President, ule ni State House President. Because mimi totally 100% and I can't lie and always saying mimi hakuna siku nimeibaiwa nikasema I'll support William Samoei Ruto. Baba is my family, Raila Odinga, I love Raila Odinga, lakini kitu imefanya hata nichukie mpaka Raila kushikana na mtu ambayo ameua vijana wenyewe, watoto ambao wamezaliwa na wazazi kama watoto wake wenye wako nayo State House. Alafu unatoka unaenda unashikana na mwendazimu. That's why even I'm telling you, if you are a Luo, you are a Luhya, you are a Kale, you are a Mkamba, you are whatever. Huh? Na uende mahali unaona enyewe this person is a murderer, this person is a killer, this person is a thief, is a liar. Alafu unaenda unashikana mkono seriously.
Jana nimeona alikuwa na viongozi wa Mount Kenya, MPs. Sasa ni kama anapanga kurudi Mount Kenya. Sidhani kama uko na hiyo habari.
Oh, alijileta jana Mount Kenya.
Jana walikuwa na viongozi wa Mount Kenya, ma MP, State House.
Wapi State House?
Alikuwa amewaita.
Ile ya Nyeri.
Ile ya Nyeri, hiyo ya Sagana Lodge.
Unajua kitu moja, unajua this is the fact thing I just want to tell William Samoei Ruto.
Sagana Lodge.
Since umechaguliwa, now it is a 3 years. We are only remain with a year, which is 2026 next year. You have been elected as a president, and the people who fight with you, who care you, who did everything just to make you that you sit there, was a Kikuyu. Was a Kikuyu and others from Luhya. You see? Hao watu wameng'ang'ana na wewe, so don't lie to Kikuyu that you are closer, you want to be closer to them after you have messed for them. Wewe unatoka hapa sahi ati you are going to Mount Kenya to collect MPs and you know there's nothing you have done to Mount Kenya. Sahi ati juzi nimesikia ati you have a class ambayo unataka kufungua pale Mwea. Mwea umeenda umefungua hall kubwa ambayo hao wanaweka mchele. Sijui chapati 1 million ndio unataka kufungua pale Mwea. Huh? 1 million chapati. Huh? Which you want to lie to all Kikuyus that you are doing a good job, you are doing a work. There's nothing you are doing, William Ruto. In Mount Kenya, you want success. Hauna bahati huko. You mess, na ulisha mess, and there's no any Kikuyu can support fools. That's why uliona hata walilenga Raila. Mtu ukikuja kwa ground kama as a man, and if you know you are going to do for Kenyans good things that will help them. That's why Kikuyu angaliangi leader just by his eyes, ati ya kuangalia you are a leader. Kikuyu is a must angalie na angaliangi tribe yake. Kama ingekuwa tribe yake, hii ingekuwa ni saa hii Kalenjin ndiye kwa kiti. Kikuyu ndiye angekuwa amewekwa kwa kiti. Moi was a president, was Moi a Kikuyu? Na si ni Kikuyu bado ilikuwa kwa government, ilikuwa inachagua mtu wa kuweka kwa kiti akae. Luos, kama you will learn something. Luo, let me just tell you, Luo and Kalenjins, if you will learn something from mind of Kikuyu, Kikuyu hataki mtu anajipiga kifua.
Ngotha.
Unajipiga kifua for what? Yes?
Niko na swali hapa hivi.
Yes?
Meja before hajauliza. Ya, so kuna watu wanasema pale umelipwa. Umelipwa kutetea Wagikuyu. So labda utuambie nani anaweza kuwa amekulipa.
Sasa let me ask people, me I live in Kibra. First of all, kama unataka kujua mahali nakaa, mi nakaa Kibera namba 8. That's the bedroom of Raila Amolo Odinga. And what I can tell you, there's nobody has come from Kibera and tell me that take this, chukua hii. Sasa hata ningekuwa nakaa venye nakaa hivi ningekuwa nimelipwa. Si ningekuwa nakimbia na V8, ningekuwa nakimbia na TX. But this one I'm doing it because of I and my people, I and my fellow Gen Z, I and my fellow Kenyans. I'm not doing this because that I love Kikuyu, ama kuna dem nimedate wa Kikuyu. This is for all Kenyans, guys. If you don't know the person mwenye anakuanga na roho mzuri, roho safi, guys. Let me just be open to you guys. Is a Kikuyu. Totally is a Kikuyu. Wewe umeenda kwa Kikuyu ukaitisha kazi ukanyimwa. Akakwambia there's no job because you didn't go to school. Huh? This is not that I'm supporting Kikuyu. No, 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 no. Toeni hiyo mdomo kabisa. I'm not supporting Kikuyu, but I'm just talking the truth of Kikuyu, Luos, Kalenjin, and others. This is a Kenya.
Mimi niko na swali.
Yes, I am.
Nauliza, naye hii mambo ya Wakikuyu venye mtu anasema ni wa kabila, naye hiyo namna gani?
Uh-huh. Wakikuyu wenye wanasema wako na ukabila.
Ni tribe, wanaitwa tribe obvious.
Mtu anasema, wanasema Wakikuyu ni wa kabila, hiyo naye namna gani?
According to Ruto, Ruto unajua kuna legacy ya Wajaluo, ile tabia kiburi na kujiona fadhe. Ajui kama hiyo kiburi before fike hapo, Kikuyu alikuwa shaiona mapema. So unajua hiyo akisema ati kuna ukabila kwa Kikuyu is a mad. Is totally mad. Ndio sababu nakwambia naitwa Kasongo. Totally mad Kasongo. Mtu kama unaweza zindua chapati 1 million, are you out of your mind? Kwani hii Kenya ilianza leo? Wenye wamefanya kwa hii government, have you seen what they have done? Have you seen things that have been done there? So what are you do you want to tell me about ati yo sijui tribalism, sijui ya nini?
Gotha, niko na swali kati ya Ruto.
What for? Yeah?
Ruto anasema Wakikuyu ni wa kabila. Lakini ukiangalia ma PS wenye walikuwa Mount Kenya wote, juzi tumeona risafu imefanywa nikawa wametolewa. Sijui kama uko na nini hapo hivyo.
I'm aware of that. If you want to know that Kikuyu, kwanza, not even Kikuyu, this is going to now those people who are in this government, Raila and Ruto. Kama mnataka hii government ikuwe yenye watu wawili, we will leave it for you. Muifanye venye mnataka, this one year remains. Then 2027, we going to know the truth. Kama ni ukweli, mulichaguliwa kiroho safi mfanyie wananchi kazi na mmeshindwa, you will just go. Raila hakuchaguliwa. Raila ni mtu wa kujifix. And that's why I'm asking people, I'm asking just Luo people. This is a question going to Wajaluo. If the only person you mnategemea ni Raila Amolo Odinga as a kingpin of Luo, hatukatai, it is true is a kingpin of Luo. But huyo ndio peke yake Jaluo mwenye alizaliwa katikati ya Wajaluo. That's the only Luo person that alizaliwa, ambayo kila siku mnashindaga baba Raila umekuja, mimi ndio huyu mimi. Mpaka saa ngapi wa Kenya? It is now time Wajaluo mu wake up and watch kama ni nani mnafaa mchague this, this and that. Si ati mnachagua mtu mmoja mmeshinda ukiwa mumeworship kama Mungu na ni mtu wa wasaidii. At last nimeanza kukaa juu ya Kibera pale kwa mabati from 2007 nikiwa mdogo. Kibera since Raila akuwe handshake kwa hii government. Niambie there's any change ambayo tunaweza sema tumeona from that Kibera. Nothing. Nothing. Handshake anapiganga daily. So ile ni Kenya's project. Ile ni Kenya's project. So hata mwenye ataingia 2027, whether kama tutachagua Ruto arudi nyumbani na tuchague president mwenye atakaa hapo, ujue tu bado kuna project iko nje ambayo lazima kuwe na handshake nayo. Huyo ni project ya Wajaluo. Because wameshindwa, kama huyo ndio Jaluo peke yake ambao wako nayo kwa government. So that's what I can say about that. And about tribalism, sijui Mount Kenya, To live about tribalism about Mount Kenya.
Gotha Mgothe.
Yes, I am.
Ya, kuna watu wanasema pale aliyekuwa naibu wa rais yule Gachagua. Ye ndiye ako na hizo tribes yani. Ye sana sana tukitaja
Alitolewa juu ya hiyo yani,
Yeye ni
alitolewa juu ya hiyo.
alipakwa.
mtu wa share.
Kuna kitu mimi sitaki kuongelelea, mtafanya sasa nipende Riggy G zaidi. Riggy G is not a mad person. Riggy G si mwenda wazimu mwenye ametoka tu nowhere and come mkamchagua as a deputy president. Riggy G is somebody who is matured. Riggy G is somebody who can fight for each and everybody. Yeye alikuwa pale kwa government, hata Ruto hakuanga sure na yeye because alikuwa anajua huyu msee anaweza niuza. Because he has right to say the truth.
That's why hata Ruto alikuwa 50-50. Akiona huyu Riggy G, huyu anaweza nipeleka mahali. Huyu anaweza nipoteza kabisa. Cause alijua what that guy has in his mind. It is something that can inaweza generate from youngest to the biggest. Inaweza generate wakubwa watu waende. Yani Kenya ikuwe straight Kenya because that man talking the truth, always saying the truth. Hiyo story na kusema ati yo Riggy G mara mmefukuza Riggy G as a deputy president, ati sasa mmechukua Kindiki. No, Kindiki umeweka kama puppet. Who is the deputy president in this Kenya? Si ni Raila? Sasa hata president ni wawili, Raila na yeye. Then unapata Jaluo they go wameenda wakapatia ma PS au Wajaluo wote. Raila Odinga, you are a wise man. Muluya alikushika mkono, Mkamba alikushika mkono, Masai alikushika mkono, Wataita walikushika mkono. But at least huyu mzee ameingia pale kwa hiyo chama ya confused government, alafu amechukua tu Wajaluo wake amefix for Kikisi. It is now time mjanjaruke, Wakikuyu, Waluya, Wakamba, mchangamuke. Know that 2027, don't wait for Raila to arrange you. Arrange Raila before arrange you.
So pale 2027 unaweza pata Gachagua pia ata endorse mtu, yani ataleta mtu aseme huyu ndiye president. Yeah. So wewe utaweza kumsupport mwenye Gachagua atasema ni yeye?
Me 100% I can't lie, but I come through. Sawa. Na mimi sitasema ati nitasupport Gachagua because he has elected this person. Before the Gachagua elect the person, tutakuwa tusha learn from the top. Huyu msee anaweza saidia wananchi in how. Na mimi najua hata Gachagua akisimama hata simamisha Mugikuyu, aendi kusimamisha Mluya, aendi kusimamisha Mkamba. Mwenye atasimamisha ni mwenye anaenda kuhudumia wananchi. Gachagua ana tribalism. Unapata ati mtu anaongelea ati Gachagua went, I don't know alikuwa ametoka kwa kanisa the other side hapa at Nairobi. Then akasema nyinyi wa Kikuyu tununue vitu kwa Kikuyu. Alafu unapata watu wanaanza kumcheza ati wanaanza kumwambia, "Eh, Gachagua wewe top tribalism hapa. Wenda." Raila Odinga kulikuwa na kampuni ambayo inaitwa Bidco. If you can remember. Bidco ilikuwa na vitu a lot of things. Na watu walisema and Raila told people hii mostly ilienda kwa Wajaluo. Msitumie Bidco. Wajaluo hiyo siku hata hizo mafuta wangepata wangepiga teke zianguke kwa sewage huko. Don't use Airtel. Hiyo siku alilenga mpaka laini ya Airtel hawatumii. Sasa Gachagua akiongea Wakikuyu wanunue vitu kwa Kikuyu, is this a politics or not? That's the question I can ask Kenya. This is a politics.
Unajua kwa comment section wanasemanga wewe umelipwa na Gachagua. Sasa sijaijua kama ni ukweli.
Sasa ndio nataka nilipwe na Gachagua. If I can, drama nyewe ya Gachagua is, I could go there and say, "Gachagua, let's work together and let's make this Kenya be a Kenya." Me, I'm not a Kikuyu. Hata rangi yenyewe imekataa, iwezi kuwa Msapere. Wasapere ni watu weupe na watu light skin. Hii sura ni ya baba kabisa.
Na wewe unakubaliana na Gachagua venye alikuwa anasema hii serikali ni ya shares, akisema Mudavadi alikuwa amepewa kilomita 1000 kilomita ya lami na hakuna hiyo ilikuwa share yao, walipewa share yao akina Mudavadi.
According to Kasongo, Kasongo hakuna kitu Kasongo ataiongea ukweli. Let me just be open to you. Ruto anapenda kuzindua vitu hazionekani. Mtu unaenda kwa sewage ya Kibera, unajenga kitu kama kichumo kimbao hivi, umezindua sewage for what? Hii ndio tumekuchagulia kufanya. Uende uzindue sewage Kibera, ukuje utoe chapati milioni 5. It is almost saa hii ni miaka 3. 3 good years. Tell me what that man is doing. Huh? Alafu unapata mtu anafungua kimbenye, mtu kama Gaucho, mtu ajui, mtu helmet, mtu life imemshinda, umetolewa from bottom where you are sleeping in a dust. Kikuyu amekuja kakupiga rangi vizuri, sahii una shine, then you are talking negative to Kikuyu. Guys, let me just be open to you. Mtu akikusaidia, so long as came from any tribe, whether Luo, whether Luhya, usiai dharau huyo mtu, usiai ukadharau huyo mtu. And if you talk, watch something that coming from your mouth. That's what I can tell Gaucho. Stop murmuring, stop mehemehe. I can just tell you, stop murmuring, stop nyehe nyehe in this Kenya. Kama unasaidiwa, appreciate for things that unasaidiwa. Stop mdomo mingi mingi, yeye Gaucho. That's what I can tell you.
Ya, niko na swali hapa hivi.
Yes, sir.
Tuliweza kuona yule MP wa Kiharu yule Ndindi Nyoro. Pale ilikuwa juzi ama ilikuwa
Ilikuwa juzi alikuwa na press briefing.
Ya, akaweza kuongelea vitu mingi sana. Lakini cha ukweli hakusema msimamo wake yako side ipi yani kwa Wakikuyu.
Okay, Ndindi Nyoro, what I can tell you, you are a Gikuyu, we mo Gikuyu piwa. Huh?
Wewe pesa ni kitu unaoga nayo. Ulizaliwa kwa pesa, unaoga kwa pesa. Mtu kama William Samoei Ruto asikuje kukuconfuse akili uuze wa Kikuyu venye ameoa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah ni bibi ya Ruto na anavaa bra kila siku pale State House, which we know. So wewe usinunuliwe na kina Kimani Ichung'wah na hiyo project yake William Samoei Ruto. That's what I can tell you, Ndindi Nyoro. You are a Kikuyu. Just stand and tell us as a Kikuyu, who do you stand with? Are you standing with Mount Kenya? Are you standing with Kasongo with Chapati 1 million? Or who, where are you standing? Where? That's the place we want to know. If you are, kama uko ndani ya Mlima, tell us you are in, so that we know that you are from Mlima. And that's what we want to hear from Ndindi Nyoro. Hii kazi ati unaulizwa swali, oh, then you like unatu assume, unatupanga. That's what we don't want to hear from this government of Republic of Kenya. That's what I can tell Ndindi Nyoro.
Ukiangalia kwa criticize walikuwa wanamsema yeye ni cowards, anataka kudivide Mount Kenya. Unaona vitu kaa hizo kaa alikuwa nazo kweli?
Ah, Ndindi Nyoro, tuwezi sema Ndindi Nyoro ni coward according to how people talk, but Ndindi Nyoro, you should know yourself. This is a Kikuyu region. This is a Kikuyu region. This is a Mount Kenya region. And you know you are from a Kikuyu. Damu yako ni ya Mogikuyu. Mtu asitoke tu anywhere to come and umaisikia Raila amepangwa? Ndindi Nyoro, I just want to ask a simple. Umaisikia Raila ndio upanga watu. Can't you just work as a Raila venye anapanga watu, we pia pangana na Samoei Ruto. Usiuziwe uoga na Ruto. Ama akupatie pesa unuuze Wakikuyu. Wakikuyu, they are not for sale. Hawa kuangi watu wa kuuzwa. They learn something and they do something better to you, not to us, to you. So please, angalia how you move and angalia how you talk. Tell us where you are stand with. Tuambie umesimama na nani. Kama umesimama na sisi, be open to us. Tell us as Kenyans. Mimi nimesimama na watu wa Kenya, Kenya yetu. Usiuziwe uoga ati hiyo Kenya Kwanza, sijui Ruto nani, sijui Kasongo, mtu chapati 1 million. That's a fool. Totally fool.
Swali ya mwisho, tunaona president pale kaa anaingia Mount Kenya.
Yeah. Nani president? Umetaja vibaya. Who is president?
President Ruto, yani Samuel Ruto.
Nani president? Taja chapati 1 million, Kasongo, Hustler, that's the name. Ka president wa nani?
Ha,
Wewe ulisikia wapi?
hiyo ni president wa Kenya.
Wako. Mimi kwangu mimi sijuangi kama ni president. Mimi najuanga tu ni project ya Kenya.
Kwangu mimi naogopa kubebwa. Sasa anaingia Mount Kenya. Sijui kama unajua wako na hiyo project ya Mau Mau Road.
Saa hii Ruto hawezi ingia Mount Kenya cause hata Mount Kenya huku kwanza hakuna mtu anamtaka. Ni venye tu tunaheshimu ule king ambaye alikuwa na yeye. Huyo king whatever, huyo king wa Netherlands mwenye alikuja.
King ni nani?
Ingekuwa huyo king, Ruto angeingia Mount Kenya. Mount Kenya anaingia kufanya nini? If you have full people, what are you going to do there?
Kufungua project
Project gani Ruto ako nazo anafungua? Kama hii ya Kenya barabara za bwana eno, hii barabara ya Thika Road ilitengenezwa na Kamau na Njoroge, hata wengine walishazikwa tujui.
Mau Mau Road.
So huwezi toka tu no you want to tell us unataka kufungua project which we don't know project gani kwa map gani. Ruto ako na map gani ya kusema this project nataka kufungua? Ni gani amefungua ikasucceed? Just be open. Let's be sincerely. Ni nini Ruto amefungua kuwa successful? Shasi ilikulwa NHIF. Si watu waliacha kazi au saa hiyo si wanahangaika mtaa? Then what do you want to tell me about Ruto doing project? Which project ambayo anaweza kufungua ambayo inaweza saidia wananchi? Chapati 1 million. Amkulangi chapo?
Kuna mtu alikuwa anasema kwa comment, wewe ukiitwa na Ruto akupee milioni unaweza enda.
Okay, juu mimi niko na tamaa ya pesa na mimi ni uhungry wa pesa na pesa si ya Ruto. Kitu ya kwanza, akiniitia pesa, pesa ni yetu ya wananchi. Unanisikiza? Mtu asema ati nikiitiwa pesa venye waliita nani ati aitiwe pesa alafu akose kuongea.
Kasamuel unajua sasa yuko na sisi.
Mimi hata Kasamuel ni mjinga kitu ya kwanza. Huyu tumekuwa na yeye maandamano but he's totally full. Hata sijui ni mbona anaingiaga live TikTok. Cause mimi hata naudhikanga sana. Kasamuel anapewa pesa na betray Gen Z. Pesa umepewa ni pesa yako. Mimi hata sijui kama watu wanaelewanga. Hii pesa so long as inatoka kwa government, anybody, MP, senator, governor, whatever, hiyo pesa inakuanga ni pesa yako. Kwani hutoangi tax? Ama uyuko kwa hii Kenya hautoi tax?
Unatoa
Ile pesa Ruto anakula mshahara ni pesa ya nani? Si ni yangu.
yako.
Na akienda nipatie, si ni mshahara wangu amenilipa? Si ni mshahara wangu, si is my money. Si I'm saving.
Sasa unajua atakupatia njoo umtetee wewe.
Kutetea Ruto naye for to hell. Let me just be open. Kutetea William Samoei Ruto to hell. Better I die. Better mniweke Mau Forest ama mniweke River Road ama mniweke wapi, but kutetea William Samoei Ruto kwa hii miaka 2 ambayo tumekaa and we have seen tired things. Watu hawana kazi, watu wanauliwa, project ni zero project, nothing happening. Juu ya gari miaka 5, mtu uko juu ya gari.
Hata Uhuru Kenyatta in those 5 years ulikuwa unamuona juu ya gari? Mimi Uhuru Kenyatta nimeona dakika mwisho pale nini? Kasarani Stadium. Si kuwa namuona hivi. Then what do you want to tell me? Yeah.
Tukimaliza kabisa, One word to Gaucho pale.
Tell me, sir. One word to Gaucho. Gaucho, what I can tell you, just respect wa Kikuyu. Respect Mogikuyu. Noraigua, respect Mogikuyu kabisa. Na mtu anaitwa Riggy G. Riggy G mahali huko. Tell Riggy G that nataka tu hata nipate tu space tu ya just come and say hi. He's a man of nation, he's a man of people. Riggy G is a leader. Riggy G is a good leader totally. If I can just get a chance of government saying hi to Riggy G, I can feel comfortable. Mi sitaki unipe pesa, Riggy G. Mi sitaki hata tukue uhusiano na wewe. But how you talk in this government ndio kitu inanibamba kabisa na wewe. And that's why I'm just ning'ang'ane tu nipate tu venye naweza kushika Rigathi Gachagua with my two hands like this. I'll thank God. Na sasa ndio nitakuwa tena morali ya kupiga hawa watu mdomo mmoja baada ya mwingine. Kuna mwingine anajiita hapa sijui Gaucho, kuna tu nini moja huyu fala huyu. Na ni kikundi amefanya ang'ari. Ndokamanye guesho. Ndokamanye. Noraigua, unijui utaona shida wewe.
Ah, tunamalizia.
Okay.
Thanks sana mazee.
Thank you so much, guys.